Hatimaye timu ya Yanga imetwaa kombe la ngao ya jamii kwa kuichapa Simba magoli 2-1, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele kama comeback ya goli alilofunga Pape Ousmane Sakho na kuifanya timu ya Yanga kutwaa kombe hilo la ngao ya jamii ambayo walitwaa msimu uliopita. Na hii hapa ni tathmini iliyofanywa na Ali Mayay, mchambuzi wa soka na mchezaji wa zamani wa Yanga.
Fanya analysis na kujua tatizo lililotokea kipindi cha kwanza ni lipi, na ameingia na proper solution ambayo ni setup. Ukiangalia setup ya wachezaji jinsi ambavyo, kwa mfano matumizi ya wachezaji, unajua mchezaji anaweza kuwa huyo huyo, lakini namna gani utamtumia au jukumu gani utampa, position gani atacheza ili aweze kutekeleza jukumu hilo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kabisa Mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa ameona hicho kitu, na alipoingia kipindi cha pili ukaona akabadilisha majukumu. Unamzungumzia Faisal Salum, unamzungumzia kwa sababu strength kubwa kwenye Simba kipindi cha kwanza ilionekana kwenye safu ya kiungo ambako Kanuti na Mkude walifanikiwa kwa zaidi ya 90% kublock mipira na kuwa wanafanya high pressing, kina Habibu Kyombo wanafanya high pressing kulazimisha Yanga wawe wanapiga mipira mirefu ambayo ilikuwa ni rahisi kwa safu ya ulinzi ya Simba. Lakini kipindi cha pili kwa jinsi ambavyo Yanga waliingia, unaona kabisa Mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kujua tatizo. Moja kati ya solution ni hiyo, kwa mfano kumpa majukumu mengine Faisal, lakini kumtumia sahihi katika eneo sahihi Aziz Ki. Eneo lile pale ambalo anacheza kipindi cha kwanza pembeni upande wa kulia hakuwa na madhara sana kwa sababu ni mbali, lakini unapokuwa unacheza katikati maana yake ni kwamba mkimbio wake unaelekea golini, na ndio sababu unaona anapiga pasi mpenyezo, lakini pia kutokana na speed alionayo, lakini pia na uwezo mkubwa, yani ukiangalia first touch mpira ambavyo jinsi anavyo receive anaweka sehemu salama. Mara nyingi ukiwa karibu na goli ni rahisi kuwasababisha walinzi kufanya makosa, wao kufanyia foul, inatokea penalty, au kama nje ya 18 ni sehemu ambayo ni hatari, unaweza kupiga hata indirect kick ukaweza kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa eneo ambalo ameonekana kabisa mwalimu amejua yule Aziz Ki ni sehemu gani itakuwa proper kwa yeye kuweza kumtumia, na ndio sababu umeona kipindi cha pili amekuwa na madhara kwa kiasi kikubwa tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sofa lazima ipongeze benchi la ufundi la Yanga kwa kuweza kuona zile changamoto za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kuingia na approach sahihi ambayo ilifanya badiliko na kuweza kuwatumia wachezaji. Lakini baada ya kupata matokeo kuwa anaongoza goli mbili, umeona kabisa anaingia sasa, kwa sababu malengo ni kupata, yani kuchukua ngao ya jamii. Unafanya mabadiliko, anaenda kuingiza hata walinzi akina Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kwenda kuzuia, kwa sababu tayari wameshapata ushindi ambao ndio malengo ya mechi. Kwa hiyo kongole kwa benchi la ufundi la Yanga, ndio amefanikiwa master tactician kwa baada ya kuona mbinu na kaingia na mbinu sahihi na amefanikiwa kuondoka na ushindi.
Fei alipewa baada ya Sure Boy kutoka.
Alichozungumzia
Yalitimia.
jukumu aliopewa Fei baada ya nani kutoka, alishuka chini. Yes. Alishuka chini kwa sababu Faisal ni mtu ambaye ni kiungo ambaye ana uhakika wa kumiliki mpira, kutoa mpira sehemu ambayo kuna congestion, kupeleka mpira sehemu salama. Kwa hiyo baada ya yeye kushuka chini, uliona kabisa mipira mingi ilikuwa inatoka nyuma salama. Yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kipindi cha kwanza walikuwa wakifanya high pressing, walikuwa wakifanya kina Kiombo high pressing, sio mara moja, sio mara mbili, walikuwa kina Yannick inabidi wapige mipira mirefu. Lakini kwa sababu ya Faisal ni mtu ambaye anajua sana kufanya offering. Yani offering ni kwenda kuchukua mpira, sio ku open, kufungua kama vile labda winga kufungua, kwenda kufanya offering. Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili, anakwenda kufanya offering kwenye safu ya ulinzi, anaotoa mpira sehemu ya ulinzi, anaopeleka katikati iwe ni pembeni na ana support pembeni. Kwa hiyo mpira unapita kwenye proper position. Kwa hiyo ni moja kati ya jukumu ambalo kwa Faisal amewezesha kipindi cha pili kuweza kumiliki mpira. Hata hiyo unaona percentage ya umiliki wa mpira imeongezeka. Faisal ana mchango wa kutoa mpira sehemu salama, sio mara moja, sio mara mbili. First touch zake unaona jinsi ambavyo anavyoreceive mpira na anaupeleka mpira sehemu salama na ana support, na akipiga pasi ana support ili kwenda kukusaidia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia safu ya kiungo, ndio jukumu ambalo alikuwa amepewa.